الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، وتركنا في المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. يقول الله جل وعلا في محكم كتابه العزيز المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Wapenzi katika imani, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza napenda kuihusia nafsi yangu, pili kuhusia nafsi za waumini wenzangu juu ya swala zima la kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, hutuba yangu ya leo insha Allahu ta'ala inasema shahru Sha'bana. Tutakwenda kuzungumzia mwezi wa Sha'ban leo tukiwa ndani ya tarehe 11, mwezi ambao ni wa Sha'ban, mwezi ambao ni wa 8 kulingana na kalenda yetu sisi Waislamu. Kuna mambo muhimu ambayo yapo ndani ya mwezi mtukufu kama huu wa Sha'ban, na ndiyo maana nimependelea kwenda kuizungumzia Sha'ban. Ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, shahru Sha'ban shahrun adhimun, mwezi wa Sha'ban ni mwezi mtukufu. Turfa'u fihi al-a'malu ila Allah jalla wa ala, ndani ya mwezi wa Sha'ban amali za wanadamu zinapelekwa kwa Allah jalla fi'ala. An Usama ibn Zaid qala, kutoka kwa Usama mtoto wa Zaidi amesema, qultu ya Rasul Allah, nilisema ewe mtume wa Mwenyezi Mungu, lam araka tasumu shahran min ash-shuhur, sijawahi kukuona ukifunga mwezi miongoni mwa miezi, ma tasumu min Sha'bana, kama unavyofunga katika huu mwezi wa Sha'ban. Qala, akasema Mtume, dhalika shahrun yaghfulu an-nasu anhu baina Rajabin wa Ramadan, huo ni mwezi ambao kwamba watu wanakwenda kughafilika nao baina ya Rajab na baina ya Ramadhan. Wa huwa shahrun turfa'u fihi al-a'malu ila rabbil alamin, na ndiyo mwezi ambao kwamba amali za waja, amali za wanadamu hupelekwa mbele ya Mola mlezi wa viumbe vyote. Fa uhibbu an yurfa'a amali wa ana saimun, Napenda amali zangu zipelekwe kwa Allah jalla fi ula, hali ya kuwa ikiwa nimefunga. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika imani, hadithi hii ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam inatufahamisha ya kwamba wanadamu katika huu mwezi wa Shaaban unapokuwa umeingia, amali zao zinapelekwa mbele ya Allah jalla fi ula. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya kulifahamu na kulijua hili, anataka ikiwa amali zake zinapelekwa mbele ya Allah jalla fi ula, awe yuko ndani ya ibada ya kufunga. Rawahu an-Nasai, hadithi imepokewa na An-Nasai, ni hadithi ya 2357. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi an-Nasai, utaipata kwa nambari 2356. Qala Ibn Rajab, amesema mwanachuoni Ibn Rajab, fihi dalilun, ndani ya hadithi hii kuna dalili ala istihbabi imarati awqati ghaflati nnasi bitaa, juu ya pendekezo la kuimarisha la kudumisha huu wakati wa mwanadamu katika kipindi ambacho anaghafilika aweze kutekeleza ibada mbalimbali, wa anna dhalika mahbubun lillah, na kwamba jambo hilo linapendeza zaidi mbele ya Allah jalla fi'ala, ya kwamba huu mwezi wa Shaaban mwanadamu hatakiwi kukaa bure bure, mwanadamu hatakiwi kughafilika, anatakiwa autumie mwezi wa Shaaban aweze kutekeleza ibada ya kufunga kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alivyokuwa akifunga ndani ya mwezi wa Shaaban. Lengo ni nini? Lengo Mtume sallallahu alayhi wasallam aweze kujiepusha na kughafilika, na vile vile yule ambaye atamfata Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hili aweze kujiepusha na jambo la kughafilika. Nenda kwenye kitabu la Taiful Maarif libni Rajab, ukurasa ni wa 131, haya maneno utakwenda kuyapata. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, wasiyamu fi Sha'bana, na hili jambo la kufunga katika mwezi wa Sha'ban, katamrini ala siyami Ramadhana, ni kama mfano wa mazoezi kujiandaa kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Yoyote ambaye atakuwa anaitekeleza ibada ya kufunga ambayo hii ni sunna ndani ya mwezi wa Shaaban, ni sehemu ya mazoezi, ni sehemu ya maandalizi kwa ajili ya ibada ya kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Qalat Aisha radhiyallahu anha, amesema mama Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, wama raaitu rasulallahi sallallahu alayhi wasallama, na sijawahi kumwona Mtume rehma na amani zimshukie yeye, istakmala siyama shahrin qattun illa Ramadhana, akikamilisha mwezi kufunga kabisa isipokuwa nimemuona akilifanya hilo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mtume sallallahu alayhi wasallam hajawahi kufunga mwezi kwa ukamilifu, Mama Aisha anasema, isipokuwa ameliona hilo akilitekeleza ndani ya mwezi wa Ramadhani. Wama raaituhu fi shahrin akthara minhu siyaman fi Sha'ban, na wala sijawahi kumuona Mtume sallallahu alayhi wasallam katika mwezi akifunga kwa wingi kama nilivyomuona akifunga kwa wingi ndani ya mwezi huu wa Shaaban. Kwa hiyo yule ambaye kwamba anahitaji kufanya mazoezi kwa ajili ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan, anatakiwa atekeleze ibada ya kufunga ndani ya huu mwezi wa Shaaban.
Rawahu Muslim, hadithi imepokewa na Imamu Muslim, utaipata kwa nambari 1156. Imamu al-Bukhari ameipokea kwa nambari 1969. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi Abi Daud, utaipata kwa nambari 2434. Qala al-ulama, wamesema maulama, yani wanavyoni, siyamu Shaabana, kufunga ndani ya huu mwezi wa Shaaban, afdalu, ni bora zaidi, min siyami al-ashhuri al-hurumi, kuliko kufunga ndani ya miezi ambayo ni mitakatifu. Yule ambaye atakwenda kufunga ndani ya mwezi wa Shaaban ajue anaitekeleza ibada ya kufunga ambayo ni bora zaidi kuliko funga ya miezi ambayo ni mitukufu. Miezi ambayo ni mitukufu ni miezi minne: Dhulqa'da, Dhulhijja, Muharram na Rajab. Sasa yule ambaye atakwenda kuitekeleza ibada ya kufunga ndani ya mwezi huu wa Shaaban, mwezi wa nane kulingana na kalenda yetu sisi Waislamu, basi ametekeleza ibada bora zaidi kushinda ibada ambayo atakwenda kuitekeleza katika miezi minne mitukufu. Kwa nini? Liqurbihi min Ramadhana, ni kwa sababu ya huu mwezi wa Shaaban uko karibu na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Wa huwa bimanzilati sunani rawatibi ma'al faraidhi, na huu mwezi wa Shaaban uko katika daraja kama mfano wa daraja za ibada ya sunna ambazo ni kablia na baadia katika zile swala za faradhi. Fayaltahiku bilfaraidhi fil fadli, moja kwa moja inakwenda kuungana na ubora katika zile swala ambazo kwamba za faradhi. Sasa yule ambaye ataamua kufunga ndani ya mwezi wa Shaaban ni sawasawa na yule ambaye anayetekeleza asunanu rawatib, zile sunna ambazo ni za kablia na baadia katika zile swala za faradhi, ambapo kuna ubora mkubwa kwa yule ambaye atakwenda kuzitekeleza sunna hizo. Nenda kwenye kitabu Lataiful Maarif libni Rajab, ukurasa ni wa 129. Wa Sha'banun kalmuqaddimati li Ramadhana, na huu mwezi wa Shaaban ni kama utangulizi kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Walidha, na kwa ajili hiyo, shuria fihi siyamu, imewekwa ni sheria kwamba inafaa Muislamu kufunga ndani ya mwezi wa Shaaban. Wankabba salihuna ala alqurani, na vile vile watu wema katika mwezi wa Shaaban waliweza kuikumbatia Qur'an, waliweza kuichukua Qur'an wakawa wanaisoma kwa wingi. Lengo ni nini? Litastaidda nufusu li Ramadhan, ili nafsi za masahaba hawa waweze kuziandaa nafsi zao kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Watartadha ala taati rrahman, na kuzipa mazoezi hizi nafsi juu ya kutekeleza ibada ya Allah jalla fi ulah. Qala ba'dhu salaf, wamesema baadhi ya watu wema, kana yuqalu, ilikuwa ikisemwa, shahru Shaabana, mwezi huu wa Shaaban, shahrul qurrai, ni mwezi wa kusoma Qur'an, ni mwezi wa wale ambao wanaisoma Qur'an, wanasoma kitabu cha Allah jalla fi ula. Na ndio maana yule ambaye atajua thamani hii ya Qur'an, yule ambaye atajua utukufu wa hii Qur'an, inapoingia mwezi wa Shaaban huwa anafanya bidii, yaqra'u al-Qur'ana kulla yawm, anaisoma Qur'ani kila siku. Kwa sababu gani? Kwanza ni baada ya kufahamu utukufu Na fadhila na ubora wa Qur'an, lakini pili anaitumia kujiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wakana ba'dhum, na walikuwa baadhi ya watu wema, idha dakhala Sha'bana, unapoingia mwezi wa Sha'ban, aghlaka hanutahu, mtu anakwenda kulifunga duka lake, mtu anakwenda kuifunga biashara yake. Watafaragha liqiraati alquran, lengo apate nafasi ya kuweza kusoma Qur'an. Allahu akbar! Angalia watu ambao waliokuwa wakifahamu utukufu wa mwezi wa Shaaban, watu ambao ni wema, wanaamua kufunga biashara zao, wanaamua kuyafunga maduka yao. Lengo ni nini? Lengo wapate nafasi kwa ajili ya kuisoma Qur'ani. Haya ni maandalizi kwao kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Je, mimi na wewe tunaufahamu utukufu huu? Je, mimi na wewe tunaufahamu ubora huu? Ikiwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani mtu anashindwa kuchukua livu, anashindwa kuchukua mapumziko kwa ajili ya utukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, aweze kusoma Qur'ani akiwa na utulivu, aweze kufunga akiwa na utulivu, aweze kufanya ibada mbalimbali akiwa na utulivu. Kama mtu ndani ya mwezi wa Ramadhani hilo jambo haliwezi, je, katika mwezi wa Shaabani ataweza kulifanya? Leo watu ukiwaangalia mapumziko na livu ambazo wanazozichukua huwa ni mwezi wa 12, ambapo kuna sikukuu mbalimbali za kikafiri za kimayahudi. Mtu anahitaji apate utulivu na yeye akaspendi na familia yake kwenye sikukuu ambazo kwamba hazimuhusu Muislamu kama yule. Anashindwa kujali utukufu wa Shaaban, anashindwa kujali utukufu wa Ramadhan, akaamua kujipangia kila mwaka inapoingia Ramadhan au inapoingia Shaaban anakwenda kuchukua livu. Lengo ni nini? Apate utulivu, ayatekeleze haya mambo ambayo ni muhimu katika dini yake. Kwa hiyo watu wema hapa tunawaona ndani ya mwezi wa Shaaban wanayafunga maduka yao, biashara zao wanazifunga. Lengo ni nini? Wapate muda wa kusoma Qur'an, wapate muda wa kufanya ibada mbalimbali. Kaangalia kitabu kinachoitwa Lataiful Maarif Libni Rajab, ukurasa 135. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, wa man dakhala alayhi Sha'ban, na yule ambaye ataingiliwa na mwezi wa Shaaban kama hivi tulivyoingiliwa na mwezi wa Shaaban, wa baqiya alayhi qada'u Ramadan, na akiwa amebaki na deni la mwezi wa Ramadhan, deni la mwaka jana, deni la Ramadhani ya mwaka jana, falyubadir ila qadaihi qabla Ramadhana, afanye haraka na upesi alilipe deni hilo analodaiwa kabla ya kuingia kwenye Ramadhani nyingine. Leo kuna watu wana viporo, leo kuna watu wana mabaki ya siku ya mwezi wa Ramadhan ambao uliopita na bado wala hawashtuki kama wako ndani ya mwezi wa Shaaban. Leo tukiwa ni tarehe 11, kwa uwezo wake Allah Ramadhani haiko mbali, wala hashtuki akaamua kuyalipa madeni anayodaiwa na Allah. Qalat Aisha radhiyallahu anha, amesema mama Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, kana yakunu alayya saumu min Ramadhana, nilikuwa nikiwa na deni juu yangu la kuhusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhan, fama astati'u an aqdiyahu illa fi Sha'bana, siwezi kulilipa deni hilo isipokuwa ukiingia ndani ya mwezi wa Sha'ban. Anakwenda mama Aisha kwenda kuzilipa zile siku ambazo anazodaiwa.
Lakini leo kuna baadhi ya wake zetu, kuna baadhi ya mabinti zetu, kuna baadhi ya mama zetu, kuna baadhi ya wanawake ambao wanapata dharura hii ya kuingia kwenye hedhi au wanapata dharura ya kuingia kwenye damu ya nifas. Mwanamke yule amezaa ndani ya mwezi wa Ramadhan, ikawa hawajibiki kufunga, anakula. Lakini cha ajabu mwanamke huyu wala mshipa haumgongi wala hashtuki ya kwamba ana deni la mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ashtuke alilipe deni kama lile. Bado hajachelewa mwanamke huyu. Ndani ya mwezi wa Shaaban, Mama Aisha radhiallahu anha anasema huwa ndio nalipa madeni yangu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Riwaya imekuja ni kwa sababu ya kumtumikia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndiyo maana nachelewesha kulipa deni la mwezi mtukufu wa Ramadhan. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 1950, Muslim kaipokea kwa nambari 1146. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, wa idha kana fi shahri sha'bana tu'radu fihi al-a'malu ila Allah jalla wa ala, na inapokuwa ndani ya mwezi wa Shaaban amali za wanadamu, amali za viumbe zinawasilishwa kwa Allah jalla fi ula, fayambaghi al-ihsanu fil amal, inampasa huyu mwanadamu afanye wema na afanye uzuri katika yale matendo anayoyafanya, bima yurdhi llaha, matendo ambayo yatakuwa yanamridhisha Allah jalla fi ula, ili amali zako zikipelekwa kwa Allah kuwe na mambo mazuri kwa wingi ndani ya mwezi wa Shaaban. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, amesema mwanachuoni Ibn al-Qayyim, Mwenyezi Mungu amrahamu, amalul am, amali za mwaka mzima, amal za mwaka mzima, yurfa'u fi Shaabana, zinapelekwa mbele ya Allah katika huu mwezi wa Shaaban. Amali ambazo tumezifanya tangu katika Ramadhani iliyopita mpaka leo tumeingia ndani ya mwezi wa Shaaban, zile amali zako katika huu mwezi wa Shaaban ambazo ni amali za mwaka mzima zinapelekwa mbele ya Allah jalla fi ula. Wa amalu al-usbu'i, na zile amali ambazo kwamba ni za wiki umezifanya, yurfa'u yawma al-ithnain wal khamis, zinapelekwa kwa Allah siku ya Jumatatu na Alhamis. Amali ambazo kwamba umeanza kuzifanya siku ya Jumamosi, ikifika yauma al-ithnain, ikifika yauma al-khamis, zile amali zinakwenda kwa nani? Allah jalla fi ula. Wa amalu al-yawm, na amali ambazo unazozifanya kwa siku, yurfa'u fi akhirihi, zinapelekwa mwisho wa siku, ambapo amali hizo zinapelekwa baada salati al-asr. Amali ndo zinapelekwa kwa Allah jalla fi ula, amali za siku. Wa amalu al-layl, na zile amali unazozifanya za usiku, yurfa'u fi akhirihi, zinapelekwa mwisho wa usiku. Ina maana zinapelekwa salati al-fajri, baada salati al-fajr, malaika kama wale wanapeleka amali zako kwa Allah jalla fi ula. Kwa hiyo ukitaka kwa mwaka zinakwenda mwezi wa Shaaban, kwa wiki ni yauma al-ithnain wa yauma al-khamis, kwa siku zinapelekwa katika salati al-asri, kwa usiku zinapelekwa salati al-fajr. Kwa hiyo amali unazozifanya ewe Muislamu lazima ziwasilishwe kwa Allah jalla fi ula. Sasa tujitahidi wakati ule zinapelekwa zile amali kwa Allah jalla fi ula, ndani ya zile amali kuwe na amali ambazo ni njema.
Qala Ibn Hajar, amesema mwanachuoni Ibn Hajar, faman kana hinaidhin fi ta'ati, yule ambaye kwa wakati huo zinapelekwa zile amali zake, yuko katika ibada, yuko katika taa, burika fi rizqihi wa amalihi, Allah anamtilia baraka kwenye riziki yake na amali yake. Allahu akbar. Wakati amali zinapelekwa kwa Allah, ukiwa ndani ya ibada, ukiwa ndani ya taa, Allah jalla fi ula anakutilia baraka kwenye riziki na ile amali ambayo kwamba unayoifanya. Nenda kwenye kitabu Tahdhibu Sunan, kitabu nambari 12, ukurasa ni wa 313. Wa fi Fathi al-Bari libni Hajar, kitabu nambari 2, ukurasa ni wa 37. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, amesema mwanachuoni Ibn al-Qayyim, Mwenyezi Mungu amrahamu, wa idha inqada al-ajalu, na pindi unapomalizika umri wa mwanadamu, yani malakul maut ameamua kuichukua roho yako, rufia amalu lumri kulluhu, hapo zinapelekwa kwa Allah amali za umri wote wa mwanadamu, watuyat sahifatul amal, na hapo ukurasa wa amali zako unafungwa na Allah jalla fi'ala. Wakati ule unatolewa ile roho, roho ikishatolewa, amali za umri wako wote ulizozifanya, kama ni miaka 70, 80, 90, 30, zinapelekwa mbele ya Allah jalla fi'ala. Na baada ya hapo Allah anaamua kuufunga ukurasa wako wa amali, kwa sababu ushakufa, hauna uwezo wa kuswali, hauna uwezo wa kufunga, hauna uwezo wa kutoa zaka. Ukurasa wako wa amali unafungwa, isipokuwa yule ambaye wakati anaondoka duniani aliacha sadaqatin jaria, sadaka ya kuendelea, itakuwa bado akaunti yake ya akhera inapokea yale mema yake aliyoyafanya duniani. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha mata ibnu Adam, pindi anapokufa mwanadamu, inqata'a amaluhu illa min thalath, amali zake zote zinakatika isipokuwa mambo mangapi? Matatu. Ndio ukurasa umefungwa hapo. Amali zake zote zinakatika isipokuwa mambo matatu. Jambo la kwanza Mtume akalisema, sadaqatin jariyatin, ni sadaka yenye kuendelea. Umejenga msikiti, hii ni sadaqatin jaria. Watu wakiingia kuitekeleza ibada ya sala kila siku, akaunti yako bado ya akhera inasoma. Ya salam. Umechimba kisima ukakitoa fi sabilillah, ukakiacha kama ni wakfu liajli nnas, watu ikawa wanachota maji bure. Wallahi, hiyo ni sadaqatin jaria. Kila tone ambalo linalochotwa katika bomba lile la maji linaingia kwenye akaunti yako. Umewajengea mayatima baada ya kuwa wanateseka, wanahangaika, ukaamua kuwajengea nyumba, ukawapa kuishi kwenye nyumba kama ile, hakuna mtu ambaye atamsumbua. Hiyo ni sadaqatin jaria. Bado akaunti yako ya akhera inasoma, ndugu yangu katika imani. Umejenga madrasa, ziko nyingi, sadaqatin jaria. Hii ni mifano tunaitoa. Kwa hiyo kama umekufa na ulilifanya hili jambo katika enzi za uhai wako, bado akaunti yako ya akhera inasoma. Jambo la pili, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, au ilmin yuntafa'u bihi, au elimu ambayo itakuwa na manufaa kwa yule aliyekufa. Maana yake kana mudarrisan wa kana imaman wa kana yakhtubu an-nasa fi yawmi al-jum'a, mtu ambaye alikuwa anawafundisha watu madarasa mbalimbali, anatoa darsa mbalimbali, anaelimisha mambo mbalimbali, anatoa khutba mbalimbali. Hii ni sehemu ya manufaa ya elimu yake.
Wakati ule amezikwa, wakati ule amemezwa na tani za mchanga kwenye tumbo la ardhi, bado akaunti yake inasoma ya mema yake. Jambo la tatu, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema nini? Au waladin salihin yad'u lahu, au yule aliyekufa amemwacha mtoto mwema ambaye kwamba kila akikaa mtoto yule anamuombea mzazi wake dua, bado akaunti yake inasoma kupitia yule mtoto mwema aliyemuacha anapomuombea dua yule mzazi wake. Allahu akbar! Hizi ni sehemu za sadakati jaria. Kwa hiyo unapoingia mwezi wa Shaaban, amali za viumbe vyote zinapelekwa za mwaka mzima. Inapomalizika wiki, yaumal ithnain wa yaumal khamis, amali zinapelekwa kwa Allah jalla fi'ula. Hizi ni amali za wiki nzima. Lakini amali ya siku inapelekwa mwisho wa siku ambayo ni salati la asri, na ile ya usiku inapelekwa mwisho wa usiku ambayo ni salati alfajri. Lakini ile ya umri wako wote ni pale unapokuwa umekata roho, basi amali zako zote zapelekwa kwa Allah na ukurasa wa amali yako inafungwa, alafu inabaki zile sadaka jaria huwa zinakufikia. Hadithi niliyosoma awali ni sahihi kabisa, kaipokea Imamu Muslim kwa nambari 1631. Kwa hiyo anasema hapa Ibn al-Qayyim rahimahullah, wa idha inqadha al-ajal, na pindi unapomalizika muda wa kuishi wa mwanadamu akafikiwa na mauti, rufia amalu al-umri kulluhu, hupelekwa amali za umri wa miaka yake yote aloishi duniani, wa tuwiyat sahifatul amal, na vile vile ukurasa wa amali zake unakwenda kufungwa na Allah jalla fi'ala. Nenda kwenye kitabu Tahdhibu Sunan, kitabu nambari 12 ukurasa 313. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, ikhwatal iman, ndugu zangu katika iman, wa min afdalil a'mali allati turfa'u ila Allah, na miongoni mwa amali bora ambazo zinapelekwa kwa Allah jalla fi ula, tathiru alqalbi minan najasat, ni kuusafisha moyo wake mwanadamu kutokamana na mambo machafu mbalimbali. Qala jalla wa ala fi kitabi, Allah amesema katika kitabu chake, yauma la yanfa'u malun wala banun, siku ya Kiyama ni siku nzito ambayo mtu haitomfaa mali yake aliyoichuma duniani wala watoto wake aliyowapata duniani hawatoweza kumsaidia yauma alqiyama, illa man ata Allah biqalbin salimin, isipokuwa yule mwanadamu ambaye atakutana na Allah akiwa moyo wake umesalimika, ni msafi au na uchafu wowote. Kaangalie Suratu Shuara kuanzia aya nambari 88 mpaka 89. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, mwanachuoni Ibn al-Qayyim Mwenyezi Mungu amrahamu amesema, alqalbu salimu, moyo uliosalimika wa mwanadamu, huwa alladhi, ni ule moyo ambao kwamba salima minashirki, umesalimika kutokamana na ushirikina. Na leo maal asafi shadid, ushirikina umetawala na umejaa kwenye mitaa, kwenye majumba, kwenye kazi tunazofanya, ushirikina umejaa. Sasa yule ambaye Na Allah na moyo wake ukiwa umesalimika na uchafu, basi aanze kusalimika na kitu kinachoitwa ushirikina. Tuache kwenda kwa waganga kwa ajili ya mapenzi, tuache kwenda kwa waganga kwa ajili ya biashara, tuache kwenda kwa waganga kwa ajili ya kupandishwa vyeo kazini. Leo ushirikina umejaa. Ukitaka usalama wa moyo wako, uturuki shirka, acha jambo la ushirikina. Walghilli walhiqdi, na uchafu wa pili na watatu ni chuki na kinyongo cha wanadamu. Aliyesalimika ni yule ambaye akutane na Allah ikiwa moyo wake hauna chuki na mtu, ikiwa moyo wake hauna kinyongo na mtu. Walhasadi, na ikiwa umesalimika na hasad. Washuhi, na ikiwa umesalimika na ubakhili. Leo kuna watu mabakhili, wallahi ni mtihani. Mtu hata akalia vipi, anaomba msaada kwake na anajua wazi ya kwamba huyu jamaa anahitaji msaada, lakini hawezi kumsaidia. Kinachompelekea ni nini? Ni ule ubakhili na ukavu ambao upo ndani ya moyo wake. Sasa unapohitaji kusalimika amama Allah, epuka sifa ya ubakhili na chuki na kinyongo. Walkibri, na ujiepushe na kibri. Kibri ni jeuri. Kuna baadhi ya watu Sheikh, kwa kile walichopewa na Allah jalla fi ula, wanawafanya wenzao ni matabaka ya chini, wanafanya kibri na jeuri. Akitembea mbele ya ndugu zake, akitembea mbele ya marafiki zake, akitembea kwa wanadamu wenzake, yatakabbaru, anatembea hali ya kuwa yupo na majivuno, kibri na jeuri. Wataka kusalimika, moyo wako uwe salama, epuka kibri na jeuri. Wa hubi dunia wa riasa, uepuke pia kuipenda dunia na vyeo kazini. Epuka hayo mambo. Ukiepuka hivyo vitu, akhil mu'min, basi moyo wako utakuwa upo salama amama Allah. Maneno haya nenda kwenye kitabu Ad-Da'u wad-Dawa'u libni al-Qayyim, ukurasa ni wa 121. Waqala salafu, na wamesema watu wema, afdalul a'mal, amali ambayo ni bora zaidi, salamati sudur, salamatu sudur, ni ule moyo wa mwanadamu, ni kile kifua cha mwanadamu ambacho kitakuwa kimesalimika, kimeepuka kila aina ya machafu na mabaya. Hii ni amali bora amama Allah. Nenda kwenye kitabu Lataiful Maarif libni Rajab, ukurasa ni wa 139. Wala yushra'u taqaddumu Ramadhana bisawmi yawmin au yawmayn, na wala sio sheria mwanadamu akauacha mwezi wa Shaaban mpaka zimebaki siku mbili tuingie ndani ya mwezi wa Ramadhan au siku tatu, akaanza kufunga saumu zake za mchongo. Haifai kitu kama hicho. Yaani bado siku mbili shekhe, siku tatu ndo wajidai imani imepanda, unaanza kufunga sunna. Hiyo sunna baba haipo kwako. Nisikilize vizuri. Ma lam yakun sauman wajiban, ikiwa sio saumu ya lazima. Yani wewe zimebaki siku mbili uenda kufunga saumu za sunna, hiyo hakuna. Lakini ikiwa ni saumu ambazo kwamba ni za lazima, mithlu qada'i Ramadhan, kama mfano mtu analipa mwezi wa Ramadhan, jaiz, zimebaki siku mbili na wewe wadaiwa siku moja, jaiz, waweza kufunga, la bas, hakuna tatizo. Au wafaqa sauman mu'tadan, au imeafikiana na kuingiliana na saumu ambayo kwamba ya kawaida mwenyewe alikuwa anaifunga. Kama ni itada sauma al-ithnain wal khamis, kama mfano mtu aliyezoea kufunga Jumatatu na Alhamis, la bas, haina shida. Kwa sababu gani? Huyu amezoea kwenye umri wake yauma al-ithnain wa yauma al-khamis, yeye anafunga. Sasa ikiwa mathalan siku ya kuangalia mwezi ni yauma al-ithnain, waweza kufunga shekhe. Kwa sababu gani? Imeingiliana na ile kawaida unayofanya nini, Unayoitekeleza. Siku ya Alhamisi mfano ndo tunaangalia mwezi, twaamkia Alhamisi, Jumatano waamkia kwenye saumu yaumul khamis, na yaumul khamis ndiyo mfano ni tarehe 29 katika mwezi wa Shaaban. Hakuna tatizo, kwa sababu wewe umezoea kufunga saumu za nini? Za sunna. Lakini wewe huna sababu ya kufunga, yaani ungoje mpaka Shaabani imefika ukingoni tarehe 28 alafu ndo waanza kufanya mazoezi wafunga. Baba, swaumu hiyo hakuna. Na sio mimi niliyosema hayo, ni Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, la tuqaddimu ramadhana, musitangulie Ramadhan bisawmi yawmin wala yawmain, kwa funga ya siku moja au siku mbili, illa rajulun kana yasumu sauman falyasumhu, isipokuwa mtu ambaye alikuwa akifunga swaumu za sunna basi na afunge, hana matatizo. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 1914, Muslim kaipokea kwa nambari 1082, Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi al-Jami kwa nambari 7395. Wa takhsisu lailati nisfi min Sha'bana, na kufanya maalum usiku au nusu ya mwezi mtukufu wa Shaaban, biibadati, ukaifanya hii siku ni maalum kwa ajili ya ibada, au ihtifali, au ukaamua kusherehekea siku hiyo, lam yathbut fihi shay'un 'ani nabii sallallahu alayhi wasallam, haikuthibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam chochote. Naomba mnisikilize hapa. Kuna watu ambao unapofika mwezi huu wa Shaaban tarehe 15 huwa wanafunga, na usiku wa kuamkia tarehe 15 kuna swala wenyewe wanaiswali, kisha kesho yake yani tarehe 15 wanaamkia kufunga. Jambo hili halikuthibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naomba mnielewe hivyo. Qala Ibn al-Arabi, amesema Ibn al-Arabi, laysa fi lailati nisfi min Sha'bana hadithun yu'awwalu alayhi, hakuna katika nusu ya mwezi huu wa Shaaban hadithi yoyote ambayo inategemewa juu ya hayo mambo wanayoyafanya baadhi ya Waislamu. Kuna baadhi ya Waislamu wanayafanya hayo mambo, na tutaona kwa baadhi, kwa sababu kuna wengine wanasema hatuachi bana, kila kitu bid'a, kila kitu bid'a. Sawa, usiache, lakini kioo chako ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kioo chako ni masahaba ridwanullahi alayhi. Kabla hujalifanya jambo, muangalie Mtume. Umelikosa kwa Mtume, muangalie sahaba ambaye alikuwa kwenye zile karne almufaddala, karne ambazo ni bora. Je, ninalolifanya kuna sahaba kalifanya? Usikurupuke ukaleta ubishi na ushindani, bana nafanya bana, ni amali njema bana. Hakuna kitu kama hicho. Nenda kwenye kitabu Ahkamul Quran, kitabu nambari 4, ukurasa 117. Waqala Ibn Uthaymeen rahimahullah, amesema mwanachuoni Ibn Uthaymeen, Mwenyezi Mungu amrahamu, lailatu nisfi min Sha'bana, usiku wa nusu ya mwezi wa Shaaban, yani tarehe 14 kuamkia tarehe 15 ya Shaaban, la tukhassasu biqiyami, haifai kuifanya siku hiyo ni maalum kwa ajili ya kusimama usiku kusali, kufanya ibada. Walakin in itada an yaquma al-laila, lakini ikiwa mtu kawaida yake yeye kila inapoingia usiku anasali qiyamu al-layl, falyakum lailatan nisfi, asimame usiku afanye hiyo ibada, kaghairiha min al-layali, kama mfano wa mausiku mengine katika miezi mingine. Yani ikiwa ni kawaida yako kila usiku unasimama unafanya ibada, hata ikiingia hiyo mwezi wa Shaaban tarehe 14 kuamkia tarehe 15, kwa sababu Ni mazoea yako ya kufanya qiyamul laili, swali qiyamul laili. Lakini wewe siku zote uswali qiyamul laili, inafika nusu ya mwezi wa Shaaban, usiku wake unasimama unafanya ibada, mchana wake unafunga. Hiki kitu hakipo kisheria. Nenda kwenye kitabu Fatawa bin Uthaymin, kitabu nambari 7, ukurasa ni wa 280. Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, naona wakati umeamua kutupa kisogo au kutupungia mkono. Ningependa kuchukua dakika chache tu kumaliza hutuba yangu insha Allah. Qala Ammar bin Yasir, amesema mwanachuoni au amesema huyo sahaba Ammar mtoto wa Yasir, man sama al-yawma alladhi yushakku fihi, yule ambaye atafunga siku ambayo ndani yake ina shaka. Man sama al-yawma alladhi yashukku fihi an-nas faqad asa Abul Qasim, yoyote ambaye atafunga siku ambayo kwamba watu wanashaka nayo amemuasi Mtume. Hii inamaanisha nini? Hii inamaanisha ya kwamba ndani ya mwezi huu wa Shaaban tarehe 29 tumeangalia mwezi. Baada ya kuangalia ule mwezi, kukawa kuna anga ambayo sio safi kwa sababu kuna mvua. Tuelewana vizuri? Ikatokea watu kutokuona mwezi sehemu fulani, mtu akaamua kufunga ile siku wakati mwezi haujathibitishika, akasema wacha bwana, niko mbele mbele shekhe, nikiamka asubuhi nikiambiwa saa 5 Ramadhani, niko mbele mbele shekhe. Yaani ni siku ya shaka kwake, lakini yeye anaamka na swaumu ili hata akiambiwa saa 5 saa 6, bwana shekhe, mwezi ulionekana Mandera, alhamdulillah shekhe, mimi nilifunga bwana tangu alfajiri. Haifai, haifai. Lakini ikiwa mathalan we ni mtu wa kufunga sunna na ile tarehe ambayo kwamba umeamka nayo ni siku ya Alhamisi au Jumatatu, watakiwa ufanye nini? Watakiwa ufunge. Sasa swali linakuja, umefunga sunna sio? Alafu zinakuja taarifa, shekhe bwana, mwezi umeonekana Marsabit bwana. Usiseme alhamdulillah nimefunga shekhe, naitoa sunna kwenye sunna naipeleka kwenye faradhi. Hakuna. Tumeelewana vizuri ya jamaa? Usitafute ujanja ujanja. Rawahu Tirmidhi, maneno haya amepokea Tirmidhi, utayapata kwa nambari 686. Sheikh Albani ameyasahihisha fi sahihi Tirmidhi, utayapata kwa nambari 686. Qala an-Nawawi, amesema Imamu an-Nawawi rahimahullah, fa in samahu an qada, akiifunga hiyo siku ya shaka, kama mfano analipa, au nadhirin, au kuna nadhiri kwamba aliweka atafunga, au kafaratin, au ni saumu ya kafara fulani, ajzaahu, hiyo saumu itafaa kwake. Liannahu, kwa sababu idha jaza an yasuma fihi tatawuan lahu sababu, ikiwa itakuwa kuna saumu ya sunna ya kumsababisha yeye afunge, falfardhu aula, saumu ya faradhi kwake itakuwa ni bora zaidi. Kama anadaiwa hiyo siku ya shaka, anaweza kuilipa ile siku anayodaiwa ya Ramadhani iliyopita. Sijui kama tumeelewana. Kama aliweka nadhiri, hiyo siku anaweza kufanya nini? Kuifunga, kwa sababu ni nadhiri. Lakini kwa sababu ni siku ya shaka, akaamua kutarget ile Ramadhani, hata ikitangazwa saa 4 asubuhi kwamba yeye ashafunga, hiyo hakuna, hafai kufunga mtu huyo. Nenda kwenye kitabu Al-Majmuu lin-Nawawi, kitabu nambari 6, ukurasa ni 399. Faya maghruru bituli al-amal, ewe unayedanganyika na kuishi umri mrefu. Naomba mnisikilize vizuri hapa. Faya maghruru bituli al-amal, ewe unayedanganyika na kuishi umri mrefu. Kun min al-mauti ala wajal, ishi kutokamana na haya mauti ikiwa una hofu na unayaogopa.
Kwa nini? Fama nadri mata yahjumu alajal, wala hatujui ni siku gani itatuvamia hii siku ya kufa ambayo we huifahamu. Allah ameiweka siri, hujui Allah ameweka ni siku gani, saa ngapi, wapi utakufa. Kwa hiyo kila ukikaa ishi na hofu ya kwamba wakati wowote mi roho yangu itatoka. Fakam min mustakbili yawman la yastakmiluhu, ni wangapi waloingia kwenye siku lakini wameshindwa kuikamilisha. Kuna watu ambao tunaingia nao asubuhi, tumeswali nao salati alfajr wakiwa na afya zao kabisa, wakiwa timamu, lakini baadaye waletewa habari, waambiwa nini? Bwana fulani tuliswali naye salati alfajr, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ishi ukiwa na hofu juu ya kifo, huwezi kujua ni wakati gani kitakujia kifo hicho. Waman muamilin ghadan la yudrikuhu, na ni wangapi ambao walikuwa wanania na kutamani kesho waweze kufanya mambo fulani, lakini cha ajabu shekhe, kapiga ugali wake na mazagazaga na manyama, kapiga pilau na mabiriani yake, anateuka, amelala alfajiri, anakuja kuamshwa akaswali salati alfajiri, ni wajuzi, amekauka shekhe. Hakuna anayejua ataondoka lini hapa duniani na wakati gani. Kwa hiyo kama hili unalo kwenye kichwa chako, mbele yetu kuna ibada ya nini? Ya Ramadhani. Kwanza kabisa, yale madeni unayodaiwa yalipe. Yale madeni unayodaiwa yalipe, yaondoe katika dhima yako. Thania, uweze kuwa na nguvu ya kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo kuna watu hapa hawafungi shekhe. Kuna watu hawafungi, kwani ficha nini shekhe? Kama imekutachi mzee, badilika tu. Kuna watu hawafungi tena, wala hamuonei haya Mungu, atamuonea haya mke wake na watoto wake shekhe? Hata siku moja eh? Anatoka shekhe, anakuja lanchi kwa mkewe shekhe, ndani ya mwezi wa Ramadhani shekhe, yani kidume hata akiogopi shekhe. Ashakuja na nyama yake robo nusu shekhe, imechomwa pale kwa mzee fulani, anaileta pale. Haya, mke wangu, hebu nitayarishie kijiugali. Lakini mume wangu si Ramadhani nini bwana? Tangu nifunge Ramadhani ni Ramadhani ngapi? Na mpaka leo masikini fukara. Lete nitapiga. Shekhe, innahum yarawnahu baida. Allah anasema watu ile siku ya kiyama wanaiona iko mbali, si ndio? Allah anasema wanarahu qariba, hiyo siku tunaiona iko karibu sana, lakini mwanadamu afya na umri na wakati unamsumbua kwenye akili, akijua bado, akiona amefika kesho yuko salama, sema bado. Na wewe kijana unisikilize, ambaye kwamba unaedai ya kwamba wacha sasa hivi nivunje mifupa ikiwa bado meno yapo. Kuna baadhi ya vijana shekhe wana hiyo kasumba, anakuambia ibada ya nini shekhe? Ngoja nikongoroke kwanza mfike miaka 50, 60, hapo kidogo naona kama niko kwenye danger zone hapa, nitarudi kwa Allah, mgongo umepinda. Allahu akbar. Nikwambie ibada yako haina nguvu kama ibada ya ukiwa kijana, una uwezo wa kuzini, una uwezo wa kuiba, una uwezo wa kuua ili upate manufaa kwenye dunia, ukaikanya na kuizuia nafsi yako. Wallahi yaumal qiyamati, watu wanahangaika, watu wanateseka. Wewe kijana uliyekulia kwenye hiyo ibada, anta tahta arshi Arrahman, wallahi uko chini ya kiti cha ufalme wa Allah, kwenye kivuli shekhe, unapiga majuisi na mambo mazuri mbalimbali. Huitaki hiyo nafasi shekhe? Kwa hiyo ndugu yangu katika imani, naomba tujitayarishe na mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu ni nafasi ambayo kila mwanadamu anaililia kwenye maisha yake. Na mpaka sasa ikiwa upo leo tarehe 11 katika mwezi huu wa Shaaban, usione ushapata Ramadhani shekhe, bado siku kibao zimesalia. Kila ukikaa baada ya swala, kabla ya sala, ukiwa peke yako, muombe Allah akufikishe wapi? Ramadhani.
Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة منهم أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر جيوشك المسلمين. أقم الصلاة.